Sahlan wa sahlan, mtazamaji mpendwa, ni wakati mwafaka tupo pamoja ili tusemezane kwenye ulingo wa siasa hapa nchini Kenya, yale yanayotendeka na yanayojiri pia. So guys, kuna uchaguzi mdogo umefanyika Ol Kalou, na huo uchaguzi umekumbwa sana na matatizo pale jana. Like surely kulikuwa na vituo takriban vituo 18 or 17 hapo, lakini watu wa UDA, to be sincere, watu walioapia kwa chama cha UDA walikuwa less than 50. Hadi DCP imepiga UDA 10-0 Ol Kalou. Watch the video, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like and even to comment on the video.
Na mshindi wa party primaries chama ya DCP Ol Kalou constituency ambao walipata kura 12,957, Mheshimiwa Sammy Kamau.
Thank you, Nimo, for the People rising up now. One time. As you know our voices. One time. Justice must prevail now. One time.
You've seen also Alice Ng'ang'a, the Member of Parliament of Thika Town, being heckled.
Niko na mbunge wa Thika Town akuje hapa atusalimie.
Wanavita hoye! Wanavita hoye! Akiwa wewe ni wanavita, hebu nyamazeni. Rais akija siku ya leo, sasa ni wakati wa kuitisha maendeleo. Wanavita hoye! Rais, asante sana. Siku ya leo umetembea hapa kwetu Thika. Last time tulikuwa hapa tulisema tunataka uwanja. Uwanja tunao hatuna. Sasa hiyo tulikuwa hapa, Your Excellency. Sisi kama wanavita tunataka tupatie barabara ya kutoka Katito kwenda Super Highway. Your Excellency, ukiwa hapa tunataka Mary Magdalena Road itengenezwe. Na wanavita tunasema ya kwamba ukisikia mtu anapiga nduru ujue sio wa Thika. Wanavita oye! Wanavita oye! Boxe boxe wanavita! Wanavita boxe boxe! Tuta tuta tuta! Wanavita tuta tuta tuta! Tuta tuta tuta!
Vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakana kabisa, nilikuambia, nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wah nilikuambia wataweka kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. I told you that betrayal is not forgiven among our people. You chose to listen to Kimani Ichung'wah. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wah alikuambia ati Riggy G atasahaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi?
Unaenda kugawanya.
Sasa tunaenda tukiwa watu wangapi?
Watu watano.
Watu watano tunapewa wangapi?
Thao.
Kwa hivyo tunagawana 200.
Eh.
Sasa wapi hao wengine? Kwa wawili. Tafute wengine watatu.
Wakosa wengine.
Mimi ndiye Secretary General wa chama ya DCP. Nashukuru sana kwa media na wananchi kwa kufika. Tumekuja kwa kujiandaa kwa primary zetu tuko nazo kesho za chama kwa hii kiti ya Ol Kalou. Tuko prepared. With us here tuko na all our 8 aspirants wamekuja wote ku witness tukifungua masanduku zetu na ballot papers. Hapa niko na timu yangu ya Elections Board wenye wameandaa hii kikao, na nitaachia chairperson wangu wa Elections Board, mwenyeji wa hii kikao, awaambie venye tumejiandaa, tume prepare for the primaries tomorrow.
Already. My name is Kevin Ndung'u Waweru, and we are happy and we have seen transparency first. So we thank the DCP Election Board for the good work that it has done. We are ready as aspirants. We are so ready and I know our people will participate. So I'm only calling you people out here, the people of Kalou, tutokee sisi wote, tuonyeshe hii serikali ya one term that Ol Kalou tuko one term. So tutoke sisi wote, kesho tutakuwa na amani. We ensure that all our supporters will be very peaceful, and we are going to bring or to give one candidate. Mimi najiombea mimi, watani support wote, na hivyo ndio wameamua hapa nyuma that hii nikipita ni mimi watashikilia. Kwa hivyo na wao wakipita ni mimi watashikilia pia. Asanteni sana.
Jina langu ni Lydia Munika. Mimi ni mmoja kati ya wale members wa National Elections Board ya DCP, chama cha kitaifa. Tumekuja hapa Ol Kalou kwa minajili ya kukuwa na kura za chama ndani. Kwanza kabisa ningewashukuru watu wote wa Ol Kalou, wamejitolea kwa hali na mali. Tuko na watu waliojitolea zaidi ya 500, hata tujui tuwafanyie nini. Wamejitolea katika mirengo zote za kutusaidia kwa kupiga picha, kupiga kura, kutusaidia kuelekeza watu, kusaidia kusafirisha watu. Watu wa Ol Kalou tunawapenda sana kama chama. Tunaomba mzidi kutu
Wambui Nyoto to just paint a picture. Tell us how many voters have so far turned out, because you can see the number is significantly or notably high.
Yeah, thank you so much, Ben Kirui, and thank you for covering the DCP nominations exercise. My name is Wambui Nyoto, a party official overseeing and presiding over the DCP nominations here in Ol Kalou. And we are very proud to say that we have seen a lot of people come in to nominate their next member of parliament. And the people of Ol Kalou are very clear that DCP is their party of choice. That is why in this particular station, where we have about 4,000 registered voters, we have already gotten over 2,000 people who have already voted by now. So this is the Ol Kalou AC primary voting station. And we are so happy because it is also very peaceful. We are having free security from the residents. They have come to make sure that this election, nobody is going to cause chaos. And we can also say that as the DCP party, we have very strict instructions from the headquarters. And what we have been instructed to do is to ensure that this nomination is free, fair, credible, and verified.
Guys, wacha tuendelee kwa uchambuzi. William Ruto Asipojipanga vizuri, kwa hakika 2027 atapangwa. Ol Kalou ilikuwa tuna uchaguzi mdogo tu, but William Ruto alipigwa 10-0. Hakuna mtu aliapia kupiga kura kwenye chama cha UDA. Hadi kuna one of the leaders akawa ameshuka pale kwenye kutumia ndege, akawa amemobilize watu kwamba wakuje watu watano watano, kisha atawapea shilingi 1,000 kwa kila kikundi na wanapeanwa shilingi 200 200 kila mmoja. Na cha kushangaza ni kwamba walikuja wakachukua shilingi 500, 1,000, wakagawana shilingi 200 200, then wakaruka fence wakaenda without voting. Rigathi Gachagua huwa anasema each and every time, Rigathi Gachagua ako na sumu na hiyo sumu ameispread kwa Mount Kenya wote. Sumu si kwamba ati ni sumu mbaya, bali ni sumu ya kutoa William Ruto kwenye mioyo za watu wa Mount Kenya, na hiyo ndiyo sababu kuu zaidi William Ruto kupigwa ama kushindwa kwa uchaguzi mdogo uliofanyika pale Ol Kalou. So mimi naweza sema hivi, siku mtu asikudanganya, siku bado. Saa hizi siku ambazo zimebaki ni siku 465. Hizo ndio siku zile zimebaki tuingie kwenye uchaguzi mkuu. Then kama kuna days ambazo William Ruto inafaa ang'ang'ane kurudisha uhusiano baina yake na Mount Kenya ni sasa. Lakini itakuwa ya aibu sana William Ruto akiacha sumu ya Rigathi Gachagua izambae Mount Kenya yote, because 2032 William Ruto alitoa kura 4.5 million in Mount Kenya. Raila Amolo Odinga akapata kura 1 point na uchafu juu Mount Kenya, kitu ambacho hakijawahi fanyika. Okay, wacha tuanze kupanga, nisaidie tu kwa hesabu ya, yani kutumia tu brain. William Ruto alipata 4.5 ambapo sasa imekatwa into 2. Hata si into 2, ni idadi kubwa sana imemtoka. Then kura za Raila Amolo Odinga kule bado zimesimama tu. Na unajua kulikuwa na kitu naweza sema kwamba kulikuwa na Raila Amolo Odinga move, kwamba mimi I will go mahali ambapo Raila Amolo Odinga ako, whereby as for now imekatwa pia hiyo, hakuna. Umenipata? So hizi kura za William Ruto za Mount Kenya zitaenda kwa debe yenye Rigathi Gachagua atasema. Mwingine ataniambia kwamba mambo bado, siku bado, we have a new plan. Okay, we can have a plan, you can have a plan, but in Mount Kenya kuna kitu William Ruto alizungumza akasema Mount Kenya ameachia Mungu. So ikifika mahali like hata yeye mwenyewe anasema kwamba Mount Kenya ameachia Mungu, ameshajua ya kwamba come rain come shine, no one will vote to UDA towards William Samoei Ruto. And the problem is the poison that Rigathi Gachagua is spreading in Mount Kenya is moving faster like never before. And that's why I want to tell you that huo uchaguzi ambao Rigathi Gachagua ameupita utamuinua, like yani ataanza kusema kwamba if naweza pata viketi saa hizi as early as now, what about pale mbele? Then the biggest problem, kesi ya Rigathi Gachagua inaenda kutupiliwa kando. So Rigathi Gachagua hatakuwa tena na kesi. Sasa wataingia kwenye uwanja wa ulingo wa siasa sasa kuanza kumenyana. Huyu ni William Ruto na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, mimi nawaambia vizuri tu, weka William Ruto kwa mkono wa kulia, Rigathi Gachagua kwa mkono wa kushoto, then waingie kwenye ulingo wa siasa. William Ruto atapita asubuhi na mapema. But wakiwa wamekuja na new strategic na waseme kwamba Mount Kenya wanaunga mtu mkono, hasa wape mtu kama Fred Matiang'i, hapo sidhani kama Fred anaweza penya, but wakifanya tu mess, waseme kwamba wape Edwin Sifuna na asimame na mtu, William Ruto ako na hard time totally. Let me agree and let me tell you the truth and let us agree on that. Ask me why. Let us start breaking those topics in small so that you can chew. Is that Edwin Sifuna alipogura chama cha ODM na akaunda chama chake cha Linda Mwananchi, hicho chama kimekubaliwa na jamii na Kulingana na venye Edwin Sifuna anazungumza akisema kwamba no matter what, I can't, can never, will never support William Ruto. So question is, who will support William Ruto comes 2027? Because Babu Owino yeye amedeclare 2032 watu wanaenda kukojoa State House. So guys, kila mtu anavuta. That's why inasema kwamba mwamba ngoma hucheza na wakwao. Kila mtu anavuta kamba na upande wake. Who will win this race comes 2027 election. Thank you for watching me. Remember to sub, to like and even to comment on the reaction of the day. Thank you, yours MIKEANN'S Commentary.